Kabisa.
Yeah, mechi ya ngao ya jamii Community Shield ambayo inazindua msimu mpya wa mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kati ya Young Africans na Simba itachezwa tarehe 16 Septemba 2025 hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mfumo wa mashindano wa ngao ya jamii umebadilika kutokana na, nirudie tena hiyo, mfumo wa mashindano ya ngao ya jamii umebadilika kutokana na marekebisho ya kanuni yaliyopitishwa katika kikao kilichopita cha kamati ya utendaji ya TFF.
Ndio. Ehe. Umebadilika. Ndio.
Moja ya marekebisho yaliyofanywa ni katika kanuni hiyo ambapo ikitokea mazingira kama ya sasa hivi ambapo mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF yamebana ratiba za TFF, itachezwa mechi moja tu ya ngao ya jamii badala ya tatu, ambapo huanzia na nusu fainali mbili na kumaliza na fainali. Umeelewa vizuri? Tanzania ni mwenyeji wa fainali za CHAN zilizoanza tarehe 2 mwezi Agosti na zitamalizika Agosti 30 mwaka huu. Pia mwanzoni mwa Septemba timu ya taifa ya Taifa Stars itacheza mechi mbili za mchujo za kombe la dunia, na baada ya ngao ya jamii klabu za Tanzania zitacheza mechi za raundi ya awali za mashindano ya CAF. Umeelewa vizuri?
Kwa manake huu mfumo hujabadilika, kilichobadilika ni kwa sababu tumebanwa tu na ratiba.
Yeah.
Mwakani tunaweza tukarudi kule kule.
Vivyo hivyo. Kwa sababu tunaona kabisa imetoa mchanganuo.
No, mi na taarifa kidogo. Nafikiri kwenye kikao cha bodi, unajua ni vilabu eh? Na vilabu viliazimia kwamba wao hawaridhishwi na mfumo uliopo wa sasa wa kucheza timu nne.
Okay.
Kwenye kikao chao, mkutano wao walisema bwana wao hawaridhiki na hicho kitu.
Lakini wao sio wenye mashindano.
Kina ha?
Wao sio wenye shindano.
Lakini pia
Hiyo ni ligi kuu brother. Hiyo ni ligi kuu. Sio TFF kwa sababu unaona imetajwa TFF, hiyo ni ligi kuu. Hilo ni shindano la ligi kuu na ndiyo maana hilo shindano lina athiri ligi itakapoanza.
Ndio.
Kwa mfano, ukionyeshwa kadi nyekundu kwenye hilo au ya njano kwenye hilo shindano, inakuwa carried kwenye ligi kuu, kwa sababu hiyo ni sehemu ya ligi kuu na iko kwenye kanuni za ligi kuu na inatambulika, na ndiyo maana imetajwa kama ufunguzi wa nini?
Mechi ya ligi kuu. Okay.
Wa ligi kuu. Sawa?
Lakini mwenye
Hilo sio
shindano ni nani?
Shindano maana yake ni sijakuelewa.
Mwenye ligi ni mwenye mpira ni nani?
yani shindano la
Mwenye mpira ile unasimamiwa na TFF.
Sasa anayesimamia si ndo anataka mfumo wa jambo lake liende.
No, lakini bodi ina maeneo inajitegemea.
Hiyo ni bodi, ni TFF.
Haina kujitegemea kwa 100%, lakini ina maeneo inajitegemea bodi. Sawa? Kwa sababu bodi ni chombo cha TFF kilichoundwa kwa ajili ya kuendesha ligi za TFF. Sawa? Na ndio maana ukisikia watu wanasema wanataka bodi iwe independent, ijitegemee kwenye kila jambo.
Kwani ngao ya jamii?
Sio bodi, bodi sio legal entity. Ingekuwa ni legal entity, hata hiyo ngao ya jamii.
Ni shindano ambalo linajitegemea na kaudogo kake.
Yes.
Ndio maana inasimamiwa na TFF. Ligi ikianza isimamiwi na TFF, si ndio hivyo?
Nielewe kitu Juma. Hili shindano linasimamiwa na TFF, si ndio? Mimi nakukubalia wewe. Lakini ni sehemu ya ligi, ndio maana ukionyeshwa kadi inakwenda kutumika kwenye ligi. Ligi inasimamia nani?
bodi ya ligi.
TF ligi bodi, lakini hata bodi ni sehemu ya TFF.
You see? Ndio tunachokuambia, lakini hawa ili kujiendesha wana mkutano mkuu bodi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Wana vikao vyao wao kama vya wanachama, kama unavyoona mkutano mkuu leo.
Wa TFF.
Bodi haina mwenyekiti, mwenyekiti aliyopo ana kaimu. Sawa? Makamu mwenyekiti aliyepita Nasor Idrisa Mohamed ndio ana kaimu kama mwenyekiti, kwa sababu mzee Mguto alijiuzuru. Kwa bodi itakwenda kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa bodi. Huo uchaguzi ni wa nani? Ni wa bodi na unasimamiwa na bodi yenyewe. Ndiyo maana kamati ya uendeshaji ni kamati ambayo inaundwa na mwenyekiti wa bodi, lakini inaendesha ligi. Na ligi ni ya nani? Ligi tunaamini ni ya TFF. Unaona huo? Ingia na kutoka hapo eh? Ni kama vile uko mkoa wa Lindi na Mtwara. Ukitembea hapa na pale, utaambiwa hapa Lindi, mbele ni Mtwara.
Mimi swali langu lilikuwa ni nini jemedari?
Yes.
Ligi ikianza, wanaocheza ligi ni vilabu.
Yeah.
Na vilabu ndio wanaunda bodi. Wanayo nafasi ya kupinga chochote kinachofanyika kwenye ligi, si ndio hivyo? Kwa bwana hichi wana vikao vyao kwenye bodi.
Kwa sababu wana vikao vyao. Hivi sasa kwenye bodi ni vilabu.
Bodi ni vilabu.
Yes.
Lakini upangaji wa ngao ya jamii, ili shindano dogo la ngao ya jamii ambayo ndio inafungua ligi, haya yote hafanywi, mijadala yake haiwezi kujadiliwa na bodi ama vilabu. TFF ndo anakuja na utaratibu wake, anapeleka kwa vilabu kwamba sisi tutafanya hivi. Na napata mashaka kwa nini vilabu walikuwa na mashaka.
Anapopeleka kwa vilabu, you mean anapeleka kwenye bodi. Sawa? Si ndio? Yes, ndo baba.
Ndio.
Lakini wale wanaofanya mle vilabu vyote vya ligi kuu ni wanachama wa TFF.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na wanaocheza hiyo ngao ni vilabu vya ligi kuu.
Hapo nakuelewa sasa.
Sawa? Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hao ni wanachama wa TFF, lakini wana bodi yao, wakikutana wanajadili mambo yanayowahusu.
Hapo nakubali.
Wanasema bwana, sisi kitu sisi kwetu sio sawa.
Mfumo huo uko sawa sawa.
Kwa hiyo kwa taarifa
Kwa hiyo bodi wanachukua wanapeleka TFF.
Kwa TF.
Kwani nani anabadilisha? Si imetajwa kanuni? Nani huwa anabadilisha kanuni? Bodi wanakuwa na kikao cha kubadilisha kanuni. Vilabu vyote vinashiriki, sawa? Lakini kanuni zinapitishwa na nani? Kanuni zinapitishwa na kamati ya utendaji ya TFF.
Kamati ya tendaji. Hapo tumekuelewa.
Kwa hiyo kanuni zinabebwa zinapelekwa wapi?
Tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa.
TFF. Kwa hiyo hili jambo lilianzia kwenye vikao vya bodi, wa vilabu vinasema hiki sio kitu sawa sawa.
Na walikuwa sawa sawa.
Yes, they are right.
kwa hiyo Jemedari, kwa muktadha huo, tukiachana na taarifa ambayo TFF wameitoa, kwa maana kwamba wao wamebadilisha labda ratiba kutokana na mtiririko kidogo wa hizi events.
Yeah.
Inawezekana pia msimu ujao inaweza isiwe vivyo hivi, ikabaki vile vile kama kwa sababu vilabu havijapendezwa na hicho.
Inaweza isiwe, ikabaki hivyo hivyo. Vimeshaanza kuonyesha kwamba hiki kitu sio sawa sawa.
Ah, okay, sawa sawa.
Sawa. Lakini sasa they are right TFF kusema wanachokisema, kwa sababu pia pana loophole hilo. Hata unajua ukiambiwa huo mkanganyiko, sina wewe unasema bwana kweli.
Yeah. Lazima utaelewa, yeah.
Lakini kwani in real sense inachukua siku ngapi?
Si siku 4 sijui 3.
Mnacheza mechi zenu mbili mnaondoka.
Lakini huu mfumo ulikuwa mzuri lakini.
Wangeweza kufanya. Kwangu mimi haukuwa mzuri.
Huu wa mechi haukuwa mzuri.
Mimi yes, ni kama jemedali, mimi sikuwa na upendelea. Mfumo wangu mzuri mimi ulikuwa ni kucheza mechi moja, mnamaliza, off you go.
Ndio huu ambao umerudi.
Yes.
Sasa tuseme TFF wamerudi kule kule au wameamua tu
Hakuna makosa yoyote, hakuna makosa yoyote.
Ndo hicho
Wao ndio wenye shindano na wao ndio waamuzi. Unajua kuna wakati kwa nini sheria zinatungwa bungeni zinakuja kutumika, alafu watu wanasema a hii sio bwana, hii inaumiza watu. Wanaanza kuona hiki sicho. Hiki kitu hiki, bwana mbona hivi? Inarudi kwa ajili ya amendments, ndio inakuja inatumika tena au inaondolewa. Kwa hiyo watu wakiamua kusema bwana hiki kitu hakiko sawa bwana. Sawa. Kwetu sisi hiki sio sawa. Alafu baadaye mtu akaja mwenyewe akasema bwana tunaacha hii tunarudi huku. It's okay, it's well and good.
Sasa mwakani tena tukiwa na space.
Ni tena unaonekana kabisa wewe ni kiongozi mzuri kwa sababu unaongoza kwa kusikiliza watu, msikivu.
Lakini safari hii ni space tu ndo imekosekana, ndio maana tunarudi huko.
No, I don't say space. Mimi nimesema vilabu vilianza kufanyaje?
vilianza kupingana na hicho ambacho kinafanya.
Kuonyesha kwamba hiki kitu hakiko sawa sawa. Mimi kama jemedari pia mfumo wangu bora ni huu wa kucheza mechi moja.
Haujavutiwa nao ule.
That is me.
Mwakani tunarudi timu 4 kama
Ndio maana
Kaka,
space itapatikana.
kama umesikia swali nilomuuliza Jemedari Juma, yani swali nilomuuliza Jemedari
mbona tena mimi sijaelewa hapo. Kama tutakwenda kwenye kanuni tena, wakatuambia bwana kikanuni sasa tumeamua kurudi kule. It's well and good, wao ndio wanaongoza. Lakini kama kanuni zikibaki zilivyo, tutaendelea na hiki hapa mechi moja.
Timu moja. Sasa tutakuwa tunaingia huku na kutoka, sasa tunabadilika.
Hakuna makosa. Si unatafuta kitu bora? CAF walikuwa wanafanyaje hawa CAF kwenye finali?
zilikuwa zinachezwa moja.
Si ilikuwa mechi mbili, wakaenda kati hapo wakatuambia tutacheza mechi moja, tumerudi kwenye identity ya CAF mechi mbili.
Mechi mbili. Yeah.
Kwa kuna kosa gani? Hakuna kosa lolote. Ni watu wanatafuta ubora tu na identification zao.
Na kanuni inaruhusu sasa Simba na Yanga wacheze.
Kanuni inaruhusu Simba na Yanga acheze kwa sababu Yanga ni bingwa wa FA, sio?
Yeah. Na Simba anashika nafasi ya pili kwenye ligi.
Na Simba anashika nafasi ya pili. Kwa bingwa wa FA na bingwa wa ligi, itakapokuwa timu moja ndio bingwa wa FA ndio bingwa wa ligi. Kwa hiyo mechi ya ngao ya jamii itachezwa kati ya mshindi wa kwanza wa ligi na anayemfuatia ambaye ni Simba.
Yule aliyeshika nafasi ya pili.
Ndio kanuni inavyotaka.
Hiyo nayo inahitaji maboresho.
Haihitaji maboresho hiyo. Maboresho yalikuwepo wakati fulani, timu moja ya Muheza ilitaka iitoe Namungo alafu